Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniweka hadi paka sasa hivi nikiwa niko na afya, niko hai, nashukuru alhamdulillahi rabbil alamina. Leo nimekuja na mawaidha yangu ili tuweze kushauriana kama sisi wanaume ni vipi inafaa tuweze kulea kina dada au tuweze kulea wanawake wetu. Wanaume ama wanaume wengi tumekataa kuzingatia neno ulenzi. Ulenzi umetushinda kabisa kabisa tena kabisa zaidi, tukianza kulalamika wanawake ni wabaya, wanawake ni wabaya, wanawake ni wabaya. Tumeanza ulenzi, yani imekataa, yani ulenzi imetushinda kuwajibika, ili pia sisi tuonekane na tuwe na muonekano sawasawa kama kina babu na kina kuka wetu wa zamani walioishi kwa ndoa zao wakiishi salama. Sisi imetushinda vipi tutatunza wanawake wetu angalau pia sisi tuweze kujivunia kuwa ndio wanaume bora katika ndoa zetu. Mwanaume unakuta unashinda kila wakati unalalamika, mke wangu hanisikizi, mke wangu hanitii, mke wangu hanipi heshima. Lakini chanzo kikuu ni wewe mwenyewe tu ndio dawa ya kutuliza nyumba yako. Wewe mwenyewe ndio dawa ya kujenga nyumba yako. Wewe mwenyewe ndio dawa ya utulivu wa kutuliza mke wako. Na wewe mwenyewe ndio dawa na ndio maadili ya kulea nyumba yako na familia yako. Kina dada wanahitaji tu mambo machache tu na unakuta wanakaa wanatulia. Lakini sisi yametushinda kuwajibika. Mwanadada anakaa chini, anakumbuka yale mapenzi uliyempitishia mwanzoni sio sawasawa na ya kisasa aliyoikuta ama aliyo nayo sasa hivi katika ndoa yake. Ule upendo uliokuwa wa nyuma uliisha na sasa ukatushinda kama sisi wanaume kurenew ndoa zetu. Tujaribu kama sisi wanaume tuweze kujifunza kurenew ndoa zetu. Ni vipi tutarenew ndoa zetu? Kumbuka vile ulianza mapenzi mwanzoni, hivyo hivyo jaribu kurenew namna hivyo. Ulianza mapenzi ukitumia maneno matamu kwa mke wako, ukimtongoza kumuingiza box. Na mwanamke ni yule yule. Mwanamke ni kama tu mtoto tu bado tu. Mwanamke ni Mungu amemuumba kuwa ni kiumbe dhaifu. Na mwanamke kitu kinayomtuliza ni maneno mazuri, maneno matamu. Lakini inafika wakati yale maneno matamu, majina mazuri uliyokuwa unamuita mwanzoni yanakoma na kuisha. Inafikia wakati kwa nyumba inaanza kuwa na migogoro, anaanza kuitwa huyu, anaanza kuitwa mama fulani, anaanza kuitwa fulani. Kitu ambacho huenda kinaendelea kupunguza heshima kwa nyumba. Sisi wakati mwanzoni ulipokuwa unamuita sweetie, bado hata kama atazeeka bado anahitaji kuitwa sweetie ili awe na ule upendo thabiti, akikaa chini akijua kweli pia mimi nina darling ama nina yule anayenisifia. Mwanamke wako ama mke wako awe simati, akose kuwa simati, jaribu kumsifia, kwa maana wanawake hupenda zile sifa za kusifiwa. So jaribu sana uweze kumsifia, Jaribu kumwambia kwa hakika wewe mwanadada, kwa hakika uko smart, kwa hakika unapendeza. Hata kama hapendezi, jaribu sana kumsifia, jaribu sana kumuita majina mazuri mazuri uliyekuwa unamuita mwanzoni. Ukimuita majina mazuri mazuri, atakaa, atakuwa na furaha. Hata pika, atakupikia chakula mzuri akijua kweli nina yule anayenifia moyo. Atakupikia chakula tamu akijua nina ule anayenizimia. Lakini wewe mwanaume, ujaribu kusifia, ujaribu mambo ya kusifia mke wako yaliisha wakati ulikuwa unamtongoza, ukimuingiza inbox, akakubali na akaoleka kwako, hayo majina yaliishia huko. Mwanamke yale mambo uliyokuwa unamtendea mazuri kule mwanzoni mwanzoni, ukimnunulia vitamutamu, yaliisha. Akafika kwa nyumba, akaanza kulea mikono. Wewe mwanaume unapopata pesa, kuliko ukumbuke kumstiri mke wako, unaanza kustiri mipango ya nje. Mipango ya nje hapa duniani utaona inakunufaisha hapa duniani, lakini itakuwa inakufilisisha hapa duniani, na siku ya kiyama hautakuwa na ahera yoyote, hautakuwa na wema yoyote. Jaribu unapopata pesa mwanaume, jaribu kustiri mke wako, mnunulie vazi mzuri, mnunulie kile anachokihitaji, mfikishie ya vile vitamutamu anavyo huenda anaweza tamani, kuliko akae chini aseme kweli natamani kula kile, natamani kula tunda fulani, natamani kula kitu fulani, na hiki kitu fulani nilikula ile wakati nilikuwa nafanya nini, nilikuwa inatongozwa. Kwa hivyo unakuta wewe mwanaume unafanya, yani nyumba yako inaporomoka kwa sababu wewe ndio chanzo. Ndio tukatai, inafaa tuelewe kuna wakati mtu unaweza kuwa uko na pesa na kuna wakati mtu hauna pesa, pia inaeleweka. Na pia mke kwa nyumba huwa anaelewa pesa niko nazo, ama pesa niko na kitu, ama atakaa chini aseme mume wangu ako na pesa, atakuelewa, na mume wangu hana pesa. Kwa sababu utakuta mwanaume mke anakusoma kuanzia A mpaka Z. Anajua ukiwa na pesa jinsi unavyo behave, na anajua ukikosa pesa anajua jinsi vipi una behave. Lakini sisi wanaume tunapokuwa na pesa tunavalia ngozi ya shetani. Yaani tunatoka katika utu wa binadamu tunarudi kukaa kama shetani. Na tunaacha kuwa kama watu. Ukipata tu pesa hivi tu, mabadiliko unabadilisha hata kuongea. Ushapata pesa hivi, hata nyumba yako yenyewe haitatambulika. Mke wako mwenyewe hautamuona kama mwanamke. Unapopata pesa, na huenda yeye ndiye alipiga magoti akaomba mume wangu, Mungu saidia mume wangu apate kazi. Ukishapata kazi ukapata pesa hivi pap, unasahau mke wako, unasahau familia yako. Sasa unaanza kukumbuka wale unaowakuta kule kwa barabara wamejirembesha, unaona kama ndio wanakuvutia. Usisahau pia kuwa mke wako pia alikuwa hivyo hivyo tu, na mwisho ukamwacha akaparara. Ukitengeleza mke wako awe smart, ang'are, kwa hakika hata wewe pia wewe mwenyewe utajivunia na utajisifia na atapendwa na wengi. Atapendwa na wengi na hawatamfikia. Watajua hule bwana kweli, kwa hakika anajua malenzi. Lakini wewe uache mwanamke aparare, yaani hata kumtengeleza tu awe smart ni vigumu. Kumtengeleza labda kanywele at least.